Huenda wewe uko unamfahamu tu kwamba anaitwa Feisal Salum Feitoto Abdallah, lakini sina shaka wale ambao wanalinda lango la Ruvu Shooting tangu kupanda kwa ligi kuu kwao mwaka 2010 hawamwiti hivyo, lakini nyavu ambazo zinalindwa zenyewe zinaweza zikamwita Pilato wa Ruvu Shooting. Feitoto amefunga Ruvu Shooting tangu Disemba 2018 akiwafunga goli moja, lakini June 2021 aliyofunga magoli mawili, lakini ilipofika Novemba 2021 Feitoto alifunga goli moja hatari sana hapa Estadio de Benjamin Mkapa. Young Africans leo hii wanatua hapa kwa Mkapa kupambana na Ruvu Shooting, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza kukutana msimu huu wa 2022. Yes, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na hii ni Estadio de Benjamin Mkapa. Nikukumbushe machache tu kuhusiana na mchezo huu, ikiwa Yanga pamoja na Ruvu Shooting wamewahi kucheza mara 22, ikiwa Yanga wameshinda michezo 17 na kusare michezo minne tu. Ruvu Shooting wenyewe wameshinda mchezo mmoja pekee, ambao mchezo huo walioshinda tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2019, ambapo bao la Ruvu Shooting lilifungwa na Mohamed Sadat kipindi hiko. Lakini sio hivyo tu, kocha pekee ambaye amewahi kupata ushindi dhidi ya Yanga ni Charles Boniface Mkwasa ambaye aliwahi kuwa mkufunzi pia wa Yanga. Mkwasa ndio kocha ambaye amewahi kuwafunga Yanga akiwa Ruvu Shooting, lakini bado yupo Ruvu Shooting. Je, leo wanaweza tena kufungua ule mwiko ambao ulisema kwamba Yanga ni unbeaten? Leo wanaweza kufanya chochote kama Masau Bwire alichokisema? Subiri tuone. Lakini nikwambie tu kwamba Yanga wamewafunga magoli 42 Ruvu Shooting, lakini wameruhusu magoli 13 ya kufungwa katika lango lao. Kwa mara ya kwanza wamekutana Ruvu Shooting Septemba 26 mwaka 2011 walipofunga goli mbili. Ruvu Shooting walipanda ligi msimu wa 2010-11, hivyo walipokutana yes, Septemba 26 Ruvu walifungwa magoli 2-0 na Young Africans kipindi hiko. Mechi ya mwisho Yanga na Ruvu Shooting walitoka kwa suluhu ambayo haikuwa na magoli. Hii ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2021 katika mchezo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa sana. Bila shaka unakumbuka, bila bila Young Africans walitoka suluhu na Ruvu Shooting, miongoni mwa mchezo ambao inanakiliwa kama ni michezo bora ambayo iliwahi kuchezwa katika msimu wa 2021-22. Yes, Feitoto Feisal Salum Abdallah ambaye nimekuambia hapo awali amewahi kuwafunga Ruvu Shooting magoli ya kikatili kabisa, ikiwa goli lake la kwanza alifunga Disemba 2018, alifunga goli moja, lakini magoli mawili 2021 mwezi Juni, akafunga pia goli moja mwezi Novemba 2021. Hivi ndivyo hali ilivyo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yanakwenda kuwaje usiku wa leo mara baada ya dakika 90, mimi wala hatufahamu, lakini kazi yangu ni kukujuza kwenye kile ambacho kinajiri na kinaendelea kwa nguvu kubwa sana. Tunapewa na K4S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa ya kusafirisha mizigo kutoka China mpaka hapa Tanzania, lakini kadhalika tunadhaminiwa na Josen Traders. Hawa ni mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, mabati, rangi, nondo na vitu kadha wa kadha vya ujenzi vinauzwa sana pale kwa Josen, kwa sababu wenyewe ndio wauzaji bora, na ukiwa bora mara nyingi utauza sana. Licha ya kuuza sana, wenyewe wanakuambia ukihitaji nyumba imara basi tumia vifaa imara. Sisi pia Mpenja TV tunadhaminiwa na Fabulous Perfume, wauzaji bora wa manukato ambayo yanadumu kweli kweli katika nguo ya kile ambaye anaivaa. Lakini hatuishii hapo, na kama haitoshi tunadhaminiwa na Vunja Bei, wenyewe ni mabingwa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Sisi Mpenja TV tunasema tunazungumza michezo. Mimi Alwata navalishwa na Boss Kalewa anayeuza t-shirt 10,000 na jinsi kwa shilingi 18,000. Maduka yake hapo Riverside, Ubungo, njia panda Chuo, Tabata, Mabibo na sehemu tofauti tofauti. Nyuma ya kamera anaitwa Albert Mringo. Hii ndio Estadio de Benjamin Mkapa and this is how it looks like.
Karibu Mapembe Lokago, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712 337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.